Okay, tunasonga mbele na episode ya 13 ya mashine safi wanaita The Moon That Embraces the Sun. Na tuliishia hapa wakati shamani mkuu anamwambia Yeoni kwamba wakati umefika wa kurudi nyumbani, na anaposema nyumbani anamaanisha wanakoishi, hamaanishi jumba la kifalme. Lakini pia anampa onyo kwamba kama ukikutana na mtu yeyote ambaye humfahamu, usimkaribishe ndani wala usiongee naye, kimbia, kwani kuna mgeni anakuja. Sikia, nimekwambia usiongee naye wala usimkaribishe ndani, umenielewa? Sasa muda huo Janchuli anasema jamani, boti inakuja. Kuna boti fulani inakuja hapa, imepakia abiria wengi kweli kweli, na moja ya hao abiria tunamuona Prince Kim. Mtaalamu anashtuka, alikuwa amelala, sasa anajinyoshanyosha viungo nini, alafu anasogea pembeni. Sasa anauliza jamani, mbona watu wengi sana leo, kuna nini? Kuna soko jipya linafunguliwa au? Wanamwambia hapana, ina maana umekuja hapa na haujui. Siku ya leo mfalme anakuja kwenye hichi kijiji, ndio maana unaona watu wengi wanakusanyika hapa. Kwa hiyo una bahati sana yani, unaenda kumuona mfalme. Haya bana, basi baada ya boti kufika, mtaalamu anashuka. Na akiwa hajui hili wala lile, anapishana na binti bana, binti Yeoni, bila kujua. Maana miaka mingi sana imeshapita, binti akumbuki kitu na mtaalamu anaamini binti alishakufa, kwa hiyo wanapishana tu. Wakati huo shamani mkuu anaagana na Yeoni, maana Yeoni na Seuli wanatangulia nyumbani, alafu yeye na Jonchul watakuja baadaye. Sasa wakiwa njiani, Seuli na Yeoni wanakutana na muuza tiketi. Hey jamani, tiketi hizi hapa. Ukitaka kumuona mfalme kwa karibu, nunua tiketi yako moja safi. Ukinunua hii hapa tiketi unaambiwa mfalme utaonana naye uso kwa uso. Sasa Yeoni anatamani kununua tiketi, lakini anapomgeukia Seuli anamwambia ah, hamna madam, hatuwezi kununua tiketi. Binti anaanza kutia huruma, lakini Seuli bado anakataa. Binti anatia huruma zaidi. Seuli akaona wewe usinichezee, kamshika mkono, twende tuondoke, nisije nikakuonea huruma bure hapa. Sasa kuna ujumbe fulani analetewa muuza tiketi. Wateja, nimepewa taarifa mfalme ameshafika. We watu, nipe tiketi. Mpaka Prince Kim naye anaingilia hapo hapo, nipe tiketi. Prince Kim anapambania tiketi mpaka anapata, lakini naye Prince Kim bana, yaani wewe ni prince bado unang'ang'ania tiketi, wakati unaweza tu kwenda kwa mfalme pale ukampokea, yani haya bana. Sasa upande wa pili huku mfalme amekaribia kijijini, kwa hiyo anawaambia wafanyakazi wake wasimame, wafungue hizi pazia ili wananchi wake waweze kumuona naye pia aweze kuwaona wananchi wake. Kwa hiyo msafara unasimama na Inuchi anasogea, anafungua ile pazia. Wakati huo kijijini huku askari wameweka checkpoint, wanafanya ukaguzi. Kama umevaa vizuri unaenda kumuona mfalme, kama hujavaa vizuri hamna kupita. Seuli anasema tumeshakubaliana, tunaenda kumuona kidogo tu alafu tunaondoka, si ndio? Ndiyo, tumeshakubaliana jamani, uniamini. Sasa wakati huo huo kuna huyu mama hapa anaomba kupita, lakini askari wanamzuia. Hajavaa nguo za silki, amevaa nguo za kimaskini. Sasa mama anaomba kwamba naombeni jamani nikamuone mfalme kidogo tu, lakini anaambiwa kama unataka kumuona mfalme kavae nguo za kueleweka kwanza. Jamani afande, kidogo tu, dakika moja. Lakini askari anamsukuma pembeni, na Yeoni kuona hili jambo ana mind, kwa hiyo anamsogelea huyu askari, auone kama unachokifanya sio sawa. Nini? Kwani maskini na watu wasiokuwa na vyoo hawana haki ya kumuona mfalme wao? Sasa askari naye ana mind, we nani? Nakuuliza we nani? Mimi ni Shaman. Sasa Shaman ndo unaingilia mambo ya askari? Aufahamu kwamba mimi ndo sheria? Au unataka mpaka nikutandike? Seuli anamzuia mkono, anasema rudisha mkono wako chini kabla sijaukata. Ah, we ndo mume wake? Sasa nyie, mbona mke na mume wote mna sura za kike? Sasa huyu askari anaanza kuwatukana. Seuli anataka kuchomoa upanga, Yeoni anamzuia. Alafu anamsogelea askari, anamwambia unatamani kufahamu kwa nini mke wako amekutoroka? Nini? Ni kwa sababu una mkono mwepesi. Ukilewa pombe kidogo tu unaanza kumpiga. Ndio maana amekutoroka na mwanaume mwingine. Oya mwanangu, kumbe shemeji amekutoroka. Mbona ulisema yupo ameenda kusalimia? Toka hapa na wewe. Wewe mwanamke. Sasa Yeoni anaanza kumwambia askari maisha yake kwamba siku hizi umekuwa mlevi, ukilewa unatapika, yaani maisha yako saizi yamekuwa ni vurugu, kila chakula tumbo linauma. Kwa hiyo usipoacha pombe mwaka huu hautoboi, unakufa. Sasa afande kamaindi, we mpuuzi. Mwenzake anamwambia mwanangu tulia, tuliza hasira, huyu ni mchawi huyu, ukizingwana naye atakutia laana, kwa hiyo kuwa mpole. Sasa wakiwa wanazungumza hapa, watu wanapita kwa nyuma huku, watu wanatumia chansi. Na hao maaskari wanapoenda kuzuia kule, wanaacha huku wazi tena. Pwagu na pwaguzi. Na binti Yeoni Anawafungulia watu kamba, piteni tu, kamuoneni mfalme wenu bana, huyu ni mfalme wenu. Yaani uanze kuvaa nguo gani sijui ndio umuone, hamna kitu kama hicho. Haya bana, sasa baadaye wakiwa wanamsubiria mfalme, Seuli anamuuliza Yeoni kwamba hizo nguvu umezitolea wapi? Umejuaje yale mambo kuhusu yule askari? Na Yeoni anasema kwamba sio uchawi, ni saikolojia. Anasema baada ya kumuona yule askari ananuka pombe mchana mchana, ana mkono mwepesi kwa wanawake, akawa ameshajua ni mtu wa namna gani. Seuli kusikia hivyo anasema he, kwa hiyo saikolojia yako hiyo unaweza ukafungua hata biashara. Sasa kuna mtu anakuja anakimbizwa hapa. Ni Prince Kim. Maaskari wanamkamata. Jamani sikieni kwanza tuongee kidogo Tuzungumze, mambo yanazungumzika haya. Njoo hapa wewe mpuzi. Ah jamani, mbona tunavutana vutana nguo jamani? Tuongee tuzungumze tu, tuna midomo. Sasa wanasikia kwamba mfalme amefika, kwa hiyo kila askari anatakiwa akae kwenye mstari. Wakati huo raia wanatakiwa wasujudu wote. Baadaye nitakushika tu. Basi askari wote wanakaa kwenye mstari, wanamlinda mfalme ili msafara wake uweze kupita salama. Wakati huo raia wote wamesujudu. Sasa mimi nashangaa, unachukua siti ya mbele alafu mfalme anapopita unasujudu, huwezi tena kumuona. Hii inakuwa ni hasara hii. Si bora ujifiche kwenye nyumba huko ndani umuone mfalme. Haya bana. Sasa wakiwa wamesujudu, kuna kipepeo kinakuja kwa binti Yeoni. Unakumbuka hii kitu? Kama ilivyokuwa kwenye episode ya kwanza, kipepeo kimemfuata binti na yeye kama kawaida yake, kipepeo ni udhaifu wake. Akishakiona hivi anaanza kukifuata, lakini hatakiwi kuinuka muda mfalme anapita. Seuli anamwangalia, madam vipi tena? Maana mfalme anapita, hii ni hatari hii. Wakati huo Prince Kim naye anainuka kuangalia watu wake wawili hawa, rafiki yake Kimuun pamoja na mdogo wake Mfalme Lee. Sasa baada ya kuangalia hivi, anaangalia mbele, anaona kuna binti anainuka. Sasa hili ni kosa hili. Na binti anamwangalia mfalme uso kwa uso, anamwangalia live bila chenga. Prince Kim naye anamwangalia binti kwamba hii sura hii mbona kama. Sasa mfalme naye anamgeukia binti. Wakati huo huku Prince Kim anashtuka, anamwangalia tena binti. Seuli akaona hii itakuwa hatari, anamshika mkono Yeoni, anakimbia naye. Askari kuona hivyo wakahisi ni assassin, wanaanza kumkimbiza. Na Prince Kim naye kuna kitu anahisi amekiona ila tu hajaelewa elewa. Kwa hiyo naye anawafuata. Mfalme anauliza kuna shida gani? Anaambia kwamba kuna binti mmoja ndo ameleta shida, kwa hiyo anakimbizwa akamatwe. Binti anaambiwa ndio, na askari wanahisi ni assassin, kwa hiyo ngoja tufunike pazia kabisa. Mfalme anapojaribu kuangalia aoni kitu na pazia inafunikwa. Wakati huo upande wa pili huku mabinti wanakimbizwa. Sasa Yeoni akiwa anakimbia anaanza kukumbuka baadhi ya vitu. Anakumbuka ile siku ambayo alikuwa anakimbia na Clown Prince, lakini anashindwa kutambua kama hii ni kumbukumbu au ni maono. Sasa wanafika mbele kidogo ya mtaa, wanajificha sehemu fulani hivi, na mtaalamu wetu Prince Kim pamoja na askari wanapita bila kuwaona. Seuli anamuuliza, madam umechanganyikiwa au unamwangaliaje mfalme usoni kama vile unataka kufa? Seuli, nini? Hivi tulipokuwa wadogo jambo kama hili limewahi kututokea kabla? Kama lingekuwa limewahi kututokea kabla, unahisi tungekuwa ni wazima mpaka leo? Sasa ile kumbukumbu ni ya nani? Haya bana, huku mtaalamu amekimbia kweli kweli, lakini binti hajaweza kumpata. Sasa anapofika hapa anamuona binti fulani hivi anatembea, akahisi atakuwa ndo huyu huyu, anamfuata, lakini binti anapogeuka sio mwenyewe. Anasema tu samahani, nimekufananisha na mtu mwingine. Sasa Prince Kim anajiuliza, nilikuwa nategemea nini wakati binti alishakufa na kwenye msiba wake nilikuwepo. Haya bana, tunakuja upande wa pili. Huku mfalme yupo anaoga. Sasa anaoga lakini ni kama vile ana hasira. Enuchi anamuuliza mfalme, shida nini? Au maji yameanza kupoa, yamekuwa baridi? Au harufu hujaipenda? Maji yana harufu mbaya? Au kama sio harufu ni kinanikela? Kuna kitu kinanikela. Enuchi akajua da, itakuwa ni mimi ndo namkela mtukufu. Anamwambia sio wewe. Enuchi kusikia hivyo kwanza katabasamu mwenyewe. Sio mimi. Sasa nini ambacho kinakukela mtukufu? Niambie. Mfalme anasema, wakati napita barabarani sijamuona maskini hata mmoja. Kila niliyemuona amevaa vizuri, nguo nzuri, ngozi imeng'aa, viatu vya gharama, kwamba hichi kijiji hakina watu maskini, au ndio wanataka nijione kwamba naongoza nchi vizuri? Inawezekana walikuwa wanataka waone matajiri tu, usiwaone maskini, kwamba wanadhani nimekuja hapa kwa ajili ya kuwaona matajiri tu. Mfalme, umekuja hapa kurelax bana, mbona tena unaweza kucomplicate mambo eh? Sasa mfalme anamwambia bodyguard wake Kimuuni kwamba najua hata wewe pia umechoka, kwa hiyo njoo tuoge wote, ingia humu tuoge wote. Wafanyakazi wanaanza, waoge wote nini tena? Nyie tokeni nje, tokeni nje wote.
Enuchi na misala yake. Kamleteni mfalme sabuni ya kuogea. Hey, toka. Kaleteni sabuni ya kuogea. Na baada ya wafanyakazi kutoka, Enuchi analalamika, mfalme, tayari kuna uvumi kibao kwenye jumba la kifalme. Kwa nini unafanya vitu kama hivi? Unaharibu mambo zaidi. Uvumi? Kuna uvumi gani? Wanasema eti unamuepuka Malkia lakini muda wote upo na Uni, kwa hiyo wanahisi nyie wawili mna tunafanya nini sema? Mfalme bana, acha mambo kama haya, usifanye hivi, unaharibu mambo. Kwa nini unataka uoge na Uni bana? Kwa nini? Haya basi njoo wewe. Enuchi akaona, hey, mimi tena mimi ndo nije tuoge wote, unataka kunifanya nini wewe mtoto wa mwenzio? Mimi siwezi kuja kuoga na ngoja nikakuletea sabuni, nikakuletea dawa. Nikakuletea, umesahau taulo, nakuja. Haya bana. Lakini yote haya mfalme anafanya kwa sababu ana jambo lake ambalo anataka kulifanya. Huku Enuchi ameshachanganyikiwa, huyu mfalme vipi tena? Mambo gani tena haya? Mbona namfahamu anapendaga tu binti tena inakuwaje? Na muda huo anaingia Prince Kim. Sasa mtaalam anamkuta Enuchi anasikilizia mlangoni. Sasa anamwambia Enuchi kwamba kama unataka kuingia si uingie tu. Kwa nini unasikilizia mlangoni kama mwizi? Si uingie ndani. Enuchi kumuona hivi anamsalimia. Sasa wanaanza kugonga, mfalme, kakako amekuja mfalme. Huku ndani mfalme hayupo. Kashatoroka, muda wote alikuwa anawazingua vile ili watoke, atoroke na bodyguard wake. Sasa hao wanabaki tu kugonga, mfalme, fungua mlango mfalme. Mfalme unafanya nini humo ndani mfalme? Kufungua mlango hivi wanashangaa hakuna mtu. Mfalme! Huku mfalme anajifanya kama vile anamsikia. Vipi, mbona unafanya hivyo? Shida nini? Yaani nahisi kama vile namsikia Enuchi namna anavyopiga makelele huko. Haya bana, mfalme amefika sehemu hii hapa. Hii ni sehemu ambayo wanakaa watu maskini sana, yani wale maskini wa mwisho kabisa. Yani kama unavyoona ni wale maskini wa chini kabisa ambao hata chakula hawana, yani ni ombaomba kabisa. Binti anamwambia naomba unisaidie chakula, pesa, chochote kile sawa tu. Anakuja mzee, nisaidie hata buku mzee, hata buku tu nisaidie. I say, hali ni mbaya. Sasa huyu mmoja anamgonga mfalme, alikuwa bizebize kweli yani. Nisamee, samahani sana. Mfalme anamsogelea, anamuinua, anamuuliza, mbona unakimbia? Unawahi wapi? Dada yangu mdogo nimemwacha peke yake, kwa hiyo hivi nampelekea chakula. Mfalme anaangalia chakula chenyewe hicho, da, kimeshaharibika. Anamuuliza, kwani hauna wazazi? Mama alifariki kwa ugonjwa miaka 2 iliyopita, na mwezi uliopita baba alichukuliwa kufanya kazi kwa lazima na serikali, na sifahamu yupo wapi. Walisema ni kazi ya ujenzi. Sasa mfalme akawa amegundua kitu, anainuka, anampatia pesa, alafu anamuuliza, baba yako alikuwa anaitwa nani? Baba yangu alikuwa anaitwa Pihandu. Ukimuuliza mtu yote yule anamfahamu. Nitamtafuta baba yako na atarudi nyumbani, sawa? Kwa hiyo endelea kumtunza mdogo wako. Dogo haamini. Mfalme anasema, hey, hauniamini? Sikia, mimi ni kiongozi mkubwa sana. Basi asante, asante sana kiongozi. Dogo anaondoka mbio mbio, lakini kuna mtu anamfuatilia mfalme. Mfalme, niambie, kuna mpelelezi. Najua na nafahamu ameagizwa na baba mkwe. Una ndio mtukufu, ameshatufuatilia vya kutosha. Kwa hiyo ni muda wa kumpoteza. Sasa kumpoteza ni kumkimbia, sio kumuua, wanamtoroka. Mpelelezi akaona hii mfalme anakimbia nini tena? Asijue kwamba wanamkimbia yeye. Sasa wanakimbia mpaka porini. Mfalme anapofika porini huku anacheka kweli kweli, yani anacheka, anasema ngoja tuone ataenda kuripoti nini. Anasema mfalme alinikimbia. Na wataanza kujiuliza, au mfalme anatengeneza jeshi kwa siri nini? Yaani anaamini baba mkwe atachanganyikiwa huko. Mfalme, muda wa kurudi umefika, twende turudi. Sawa, twende turudi. Sasa anapoinuka hivi, anageuka, anashangaa anamuona Yeoni. Afu binti anatabasamu. Hey, mfalme, mauzauza nini tena? Binti huyo anageuka, anaondoka. Mfalme akaona wapi wewe? Si anaanza kumfuata. Una anashangaa mfalme, ah we, tulia kwanza, nimemwona mpenzi wangu hapa, niache kwanza. Wakati huo upande wa pili huku shamani mkuu anaambiwa kwamba Yeoni na mfalme lazima watakutana tena na hakuna anayeweza kuzuia. Kwa hiyo ndio maana umeniita hapa wakati unafahamu kabisa mfalme amekuja kwenye hichi kijiji. Mzee anasema kwamba mfalme anazidi kuumwa sana kwa sababu anayetakiwa kumlinda anaishi maisha mengine ambayo sio ya kwake, na ndio maana mfalme anashindwa kupona. Kwa nini tusi?
Watenganishe kama mwanzo. Mzee anasema kwa sasa hivi haiwezekani tena, mbingu zimeshaamua, kwa hiyo hatima yao lazima itimie. Naamini hata wewe unafahamu hilo. Mimi naona inawezekana, maana binti hana kumbukumbu yoyote kuhusu maisha yake yaliyopita. Kama ni kumbukumbu, ipo siku tu zitarudi. Ikitokea hivyo damu itamwagika. Hiyo ndiyo gharama ya kulipia, kwa sababu tulienda kinyume na mbingu. Haya bana, wakati wa upande wa pili huku Yeoni ana mawazo kweli kweli, na Seoli anamuuliza, madam, nini hicho ambacho unakiwaza? Seoli, nimeshagundua. Eh? Umegundua nini? Sasa Yeoni anaamini kwamba zile kumbukumbu ambazo ameziona ni za mfalme, sio za kwake. Kwa hiyo kwenye akili yake anaamini kwamba amepata uwezo wa kiungu wa kuweza kuona kumbukumbu za mtu, na huu kwake anaona ni ushahidi kwamba kweli yeye ni shaman. Lakini Seoli anakataa, maana yeye anafahamu kwamba Madam Yeoni sio shaman. Basi Yeoni anainuka, Seoli anamuuliza unaenda wapi? Anasema mama amechelewa kurudi, kwa hiyo naenda kumwangalia nje. Sawa, twende wote basi. Sasa upande wa pili huku mfalme na bodyguard wake wamepotea. Wamezunguka we, wanatokezea pale pale. Kimuni anasema samahani mfalme. Samahani ya nini? Mimi ndo niliyekuleta huku. Mimi ndio mwenye makosa. Sasa wakiwa hapa, mfalme anaona kuna mwanga unakuja. Na baada ya kuona huu mwanga, anauliza kwamba mbona kama ule ni mwezi? Na akiwa anaangalia mwanga unakotokea, ghafla anashangaa anamuona binti Yeoni. Alafu Yeoni anasema nilikuwa nakusubiri. Kwa nini umechelewa kuja? Mfalme anashangaa, kitu gani tena hiki? Naanza kuona mauzauza tena. Lakini kiuhalisia anayemuona hapa ni Yeoni ndio, ila ni Yeoni akiwa mtu mzima. Haya, sasa Yeoni anawakaribisha ndani, alafu anaanza kuandalia chakula. Seoli anakuja anamuuliza, madam, unawafahamu hao ni wakina nani? Shh. Nawafahamu ndio, lakini jifanye kama huwafahamu. Ina maana umewaruhusu kuingia ukiwa unafahamu ni wakina nani? Kwa hiyo ulitaka tuwaache nje wakati unaona kabisa wamepotea. Lakini umesema mama alivyosema tusimruhusu mtu yote kuingia ndani, tukimbie. Hakusema tuwakimbie watu wenye shida. Haya bana, binti anawaletea waini. Hii ni waini ya moto, yani waini imepashwa. Kwa hiyo unakunywa waini kama chai, unapata joto. Karibuni, hii waini itawasaidia kupata joto. Lakini mfalme anamwangalia sana binti. Yeoni anasema kwamba mtanisamee, chakula ni kidogo, maana tulimwandalia mtu mmoja. Hiki chakula mlimwandalia nani? Ulikuwa unamsubiria nani kule porini? Yeoni katoa macho tu anashangaa, kuna mtu uliyekuwa unamsubiria? Yeoni bado anatoa macho, anamwangalia tu mfalme, lakini mwisho anasema mama, nilikuwa namsubiria mama yangu wa kiroho. Aya jamani, karibuni chakula. Umesema wewe ni shaman? Ndio. Sasa mfalme anasema unadai kwamba wewe ni shaman, lakini humu ndani kumejaa vitabu vya kifalme, ni vya kwako? Ndio, ni vya kwangu. Mfalme anamuuliza kama wewe ni shaman, kwa nini unasoma vitabu vya kifalme, vinakusaidia nini? Sasa majibu ambayo Yeoni anayatoa yanafanana kabisa na yale majibu ambayo aliyatoa wakiwa wadogo, na hii inamfanya mfalme kuwa na wasiwasi. Anajiuliza inawezekanaje marehemu awe hai, maana huyu binti wanafanana na majibu yao pia yanafanana. Anajiuliza au hii ni ndoto au huzuni yangu inanifanya nione maluelue. Akaona hapana, anapiga pombe ili kuondoa wenge. Lakini baada ya mfalme kunywa pombe tu, binti anamwambia Uni, wewe ni bodyguard wa namna gani wewe? Haunijui wala hujui nimeweka nini kwenye pombe, alafu unamwacha mfalme anywe bila kutesti. Mtaalamu anashika upanga, mfalme anamvuta binti, anamuuliza umejuaje? Sijaelewa una maana gani? Na kuuliza umejuaje kuwa mimi ni mfalme wa Joseon? Ulishawahi kuniona kabla? Mimi ni shamani mdogo tu, inawezekanaje nikawa nilisha kuona mfalme? Acha uongo, mimi ni shamani, nitasemaje uongo? Unamaanisha kwamba ni kweli wewe ni shaman? Yeoni anasema tokea nikiwa mdogo mimi ni shaman. Sasa kama huamini kuwa mimi ni shaman, wewe unahisi mimi ni nani? Sasa umejuaje kama mimi ni mfalme? Kiukweli nijibu haraka. Naomba unisamehe, lakini Nilikuona wakati unaingia kijijini. Na mfalme baada ya kusikia hivyo akajua basi huyu sio, ina maana sura yangu anaifahamu kwa sababu aliniona wakati naingia kijijini. Una ndio mtukufu, nadhani ni muda wa kuondoka. Basi wanatoka nje ili waweze kuondoka, lakini wakiwa hapa nje mfalme anageuka, anamuuliza binti, jina lako ni nani? Samahani, lakini mimi sina jina. Hata kama wewe ni shamani unatakiwa uwe na jina. Mama yangu wa kiroho hakunipa jina, kwa hiyo watu wangu wa karibu huwa wananiita madam. Mama yako wa kiroho akukupa jina. Basi kuanzia leo nataka nikupe jina. Kuanzia leo utaitwa Wall. Na anasema ichukue hii kama zawadi yangu kwako kwa kunipa waini ya moto. Wall. Haya bana, binti kapewa jina, kuanzia leo naitwa Wall, lakini mimi nitamuita Yeoni. Kuita Wall ni kazi. Haya bana, basi baada ya muda kupita, hatimaye mfalme amerudi jumba la kifalme. Na leo kuna kikao kuhusu ufalme ulivyokuwa unaenda wakati hayupo hapa. Sasa anamuuliza waziri wa fedha kwamba vipi, ofisi yako inaendeleaje? Yaani nimepiga kazi sana, nilikuwa silali usiku. Kweli? Yaani kwa huu tumbo ulioufanya, yaani ni bora tu ungelala usiku. Sasa mfalme anasema kwamba waziri wa fedha amekuwa akiwatumikisha wafanyakazi bila kuwalipa, alafu anaomba waongezewe pesa za kuwalipa wafanyakazi. Kwa hiyo mfalme anamuuliza, unataka wafanyakazi hao wafe na njaa? Naomba unielewe mtukufu, hili jambo ni muhimu. Lina umuhimu gani? Hii ni zawadi ya Kundawaga mfalme, inatakiwa ikamilike kabla ya birthday yake ya mwaka unaofuata. Aha, kwa hiyo birthday ya Kundawaga ni muhimu kuliko maslahi ya wananchi. Lakini mfalme, si uliruhusu mwenyewe jambo hili lifanyike? Ndiyo, niliwaruhusu, lakini nyie mmechukua watu mmewatumikisha bila kuwalipa, na hii imepelekea familia zao zinakufa na njaa sasa hivi. Sasa lini nimewaruhusu kufanya hivyo? Lakini mfalme, huu ujenzi ni mkubwa sana. Unajua huu ujenzi, kitu ambacho natamani kukifahamu ni wafanyakazi mnaowatumia wameenda wapi? Maana karibia wafanyakazi 200 ambao mmekuwa mkiwatumia haijulikani walipo. Kwa hiyo nataka mnipe ripoti hao watu wako wapi na majina yao. Alafu anamalizia kwamba kabla mjaenda nyumbani leo, nataka ripoti zote hizo ziwe mezani kwangu. Yaani sio kesho, sio kesho kutwa, leo kabla hujafunga ofisi yako, ripoti yako niwe nayo mimi. Maana nataka nizikague na nikikuta makosa kwenye ripoti yako utaona cha moto. Haya bana, mfalme kawawashia moto. Sasa waziri wa mambo ya ndani akaona isiwe shida, huyu dogo asitupande kichwani. Kwa hiyo anamuita shaman ambaye ndo kama shamani mkuu kwa saizi, sio official, lakini huyu ndo anakalia kiti cha shamani mkuu. Sasa baada ya kumuita anamuuliza, unatamani kuwa shamani mkuu officially? Ndio mtukufu, kama ikiwa hivyo nitashukuru sana. Niambie tu nifanye kitu gani? Sasa mzee anampa maagizo kwamba nataka kesho mfalme amke anaumwa. Anatusumbua akili saizi, kwa hiyo nataka kesho asubuhi amke akiwa mgonjwa. Na shaman anasema sawa, nitaweka ilizi kule chumbani kwake na kesho ataamka akiwa mgonjwa. Mzee akaona yeye hapo sawa, maana huyu dogo ameshaanza kutupanda kichwani huyu. Ni bora kesho asubuhi tuhangaikie ugonjwa kuliko kuhangaikia ripoti. Haya bana, upande wa pili mfalme akiwa ametulia, anakuja Enuchi anamwambia kwamba mfalme, Malikia amekuja kukuona. Nimeshakupa oda kwamba mtu yote asiingie humu ndani, umeshasahau? Enuchi anapiga magoti. Mfalme anashangaa, huyu vipi tena? Anasema mfalme, nakuomba. Na wafanyakazi wengine nao wanaomba mfalme, yani wanamuomba aonane na mke wake. Aya, mruhusu aingie. Hapo Enuchi ndo anafurahi, anainuka, anawaambia wafungue mlango aingie ndani. Basi Malikia taratibu anaingia ndani. Karibu Malikia. Naona unaendelea vizuri. Kama unavyoona nipo sawa. Nini kimekuleta huku usiku wote huu? Enuchi kwa upambe sasa akajua ehe, tayari. Anatoka zake nje taratibu. Bana mambo eh? Basi wanakaa chini kuzungumza. Sasa mfalme anauliza, unasemaje? Nataka uoe mke wa pili. Mfalme anatabasamu tu, anajua michezo michezo hii. Sasa Malikia anadai kwamba ufalme bila kuwa na mrithi ni sawa na nyumba kujengwa juu ya mchanga. Kwa hiyo lazima mfalme awe na mrithi. Malikia anasema naona aibu hata kuonana na wakwe zangu kwa Kwa hiyo mimi sijali kama atatokea kwangu au kwa mke wa pili, lakini mlisi anatakiwa. Una uhakika na unachokisema? Mimi ndio mama wa ufalme. Siwezi kuruhusu ufalme uharibike kwa tamaa zangu binafsi. Sasa nimegundua kwa nini watu wengi wanakupenda. Mwanzo nilikuwa sijagundua hili jambo, lakini nimegundua ni kweli unanipenda. Nimekubali ombi lako. Kuanzia kesho nitaongea na viongozi kuhusu mke wa pili. Mtukufu Malikia. Ndiyo mfalme. Unajua mimi hapa huwa sipendi kweli unafiki wako, kuniletea mawazo ambayo we mwenyewe hautaki kuyafuata. Kama hauna jambo lingine la kusema, naomba uondoke, maana muda umeenda. Yaani Malikia sijui alihisi mfalme atakataa kwamba hamna, sitaki mke wa pili na kupenda wewe tu. Mfalme akamwambia poa, haina noma. Alafu ghafla kanuna. Unanuna nini sasa? Mawazo ulete mwenyewe afu unune tena mwenyewe. Lakini Malikia kabla ya kuondoka anamuuliza, huyo mwanamke utampenda mpaka lini marehemu? Na ghafla mfalme anapata mshtuko wa moyo. Malikia anasema kwamba hii nafasi ni ya mtu aliye hai, sio nafasi ya marehemu. Lakini huku mfalme anapata shida. Anasema kwenye macho yako ina maana kweli uzioni hisia zangu? Bwana bwana, huku mfalme hali ni mbaya. Malikia anaongea bila kujua kwamba mfalme huku kasheshe imeanza. Na muda sio mrefu mfalme anakata moto. Malikia analalamika na jilizaliza hapa, anapogeuka hivi, dai say, anakuta mfalme amezima. Hapo ndo anamfuata. Mfalme, jamani msaada. Enuchi anaingia, anamwambia Makotiledi kamuiteni daktari. Na daktari mbio mbio anaingia kumtibu mfalme. Lakini tunaona pembeni ya chumba cha mfalme kuna hirizi imewekwa. Ina maana kazi ya shamani imeshaanza. Sasa upande wa pili, Queen Dowager akiwa anaongea na mama yake na mfalme, anasema kwamba tunahitaji nguvu ya mbingu. Una maana gani nguvu ya mbingu? Tunatakiwa tumuite shamani mkuu arudi. Lakini si yupo shamani ambaye alichukua nafasi yake anaongoza. Huyu ni shamani wa mpito. Kwanza hata mfalme kuumwa ni kwa sababu hana uwezo wa kumlinda. Kwa hiyo hapa Joseon kuna shamani mmoja tu. Hakuna shamani anayemfikia shamani mkuu, na ndiye anayeweza kumlinda na kumtibu mfalme, na pia anaweza kuwaunganisha mfalme na malikia pamoja. Sasa upande wa pili huku mfalme anamwagiza bodyguard wake Kimuuni, anamwagiza akamtafute binti Yeoni. Anasema nataka nimuone, maana na uhakika kama Yeoni angekuwa hai ndo angekuwa anaonekana kama vile vile. Kwa hiyo nahisi kuna kitu ananificha. Basi Kimuuni anatoka na farasi bana, anamfuata binti kwenda kumchukua amlete kwa mfalme. Lakini anapofika anakuta nyumba ipo empty, yani ndani hakuna mtu. Lakini kuna kitu anakichukua kama ushahidi kwamba alifika. Haya, sasa upande wa pili kwa princess, leo kaamka macho yamevimba. Anasema macho yangu, macho yangu yamevimba. Utafanyaje kuhusu haya macho? Utafanyaje kuhusu haya macho? Jana usiku ulikuwa unalia badala ya kwenda kulala, ndio maana macho yamevimba. Sasa kwa nini hukunizuia mpaka macho yangu yamekuwa hivi? Nilikuwa nakwambia uache, lakini ulikuwa unaendelea kulia. Kwa hiyo ni makosa yako kunisikiliza. Si ungenionya? Si ungenipa onyo? Ungenionya bila kuacha, ungeendelea kunilazimisha niache. Basi sawa, nimekuelewa. Makosa ni yangu, naomba unisamehe. Kwa hiyo acha basi, usije ukalia tena. Yaani princess kwa vituko. Yaani kila kitu kimeisha. Kama mme wangu akiiona hii sura, si ataacha kunipenda, atanichukia, atanipa taraka, atanifukuza, nitaenda kuishi mtaani, alafu nitakufa na malaria. Jamani Malikia, unawazaje vitu kama hivyo? Hata bado sifahamu maana kamili ya mapenzi ya kweli, wala mwanangu wa kumzaa sijamshika mikononi bado. Maisha yangu yote nimeishi kwenye hiki chumba namsubiria mme wangu, alafu leo naachika. Mme wangu nisamee. Mama mkwe anaingia. Jamani princess, mbona uko hivi? Yaani princess ana wasiwasi kwa sababu jana usiku ilikuwa wakutane, lakini mwalimu Heo akutokea. Basi mama anaenda kuongea na mwanae kwamba haya mambo inabidi yaishe, acha kumwepuka mwenzio bana. Wewe vipi? Wewe si unafahamu anakupenda kiasi gani? Au muonee hata huruma? Samahani mama, jana nilijisahau bahati mbaya. Mama anamuuliza, au unafanya makusudi? Amna, hapana. Sasa kwa nini unamwacha princess anakuwa mpweke?
Lakini princess bado ni mdogo sana. Kwa muonekano ndio ni mdogo, lakini mabinti wengine wa umri wake tayari wana watoto. Lakini bado ni mdogo, ni mwanamke. Yule sio mdogo wako. Mlishafunga ndoa, yule ni mke wako. Sawa, nimekuelewa mama. Wala usijali. Sasa upande wa pili kwa shamani mkuu, leo anapokea wageni na anawafahamu hawa ni wa jumba la kifalme. Fanyeni haraka, nendeni nilikowaagiza. Lakini wanapoondoka, huyu mzee mmoja anamwangalia sana Yeoni. Haya, karibuni ndani tukazungumze. Lakini huyu mzee ni kama kuna kitu anakihisi yani, kama ana machale. Sasa baada ya kuingia ndani, wanamwambia kwamba Queen Dowager anamuita, anahitajika haraka sana jumba la kifalme. Lakini shamani mkuu sasa hivi mbona anafanya kazi vizuri tu? Anafanya kazi vizuri wapi? Yaani mfalme siku hizi anaumwa kila siku, alafu shamani mkuu umekaa unaangalia tu. Nguvu zangu zote nilishaishiwa. Tunajua nguvu unazo, sema hutaki kuzitumia. Sasa mambo yameshabadilika, anga limekuwa na mwezi wenye damu, kwa hiyo tunahitaji msaada wako. Yaani Queen Dowager anakuhitaji mpaka ametuagiza sisi viongozi, ujue kweli Queen Dowager ametingwa. Hata msemaje, jibu langu haliwezi kubadilika. Kwanza nimeshachoka, naombeni nipumzike. Yule binti niliyemuona ndio miaka ya nyuma ulimsajili kuwa shamani kwenye ufalme, ni mwanao wa kiroho. Bwana bwana, shamani mkuu akaona wa jamaa vipi tena? Maswali gani tena haya? Sasa anaamua kuwafungulia mlango kwamba jamani, naombeni muende. Nitakuja kwenye ufalme kuonana na Queen Dowager mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa sasa naombeni muende. Sasa jamaa wanatoka, lakini wanalalamika kwamba yani huyu amekuwa msumbufu kweli, yani tumetoka mbali sana, tuwezi kurudi mikono mitupu. Hawa wanashangaa, he, ufanya kazi ndio mtukufu. Sasa huyu mzee kuna kazi anawapatia hawa vijana. Sasa huku Yeoni akiwa kwenye shughuli zake alizoagizwa, anashangaa wale vijana wanamfuata. Nyinyi wakina nani? Lakini hawa jamaa hawana story, wanamteka binti bana. Da se, wanamchukua wanarudi naye jumba la kifalme. Hey, Yeoni, jumba la kifalme linampenda kweli yani. Sasa binti akiwa anahangaika ndani ya palangwini humu, anaanza kupata kumbukumbu bana. Kumbukumbu za ile siku ambayo alikuwa ndani ya jeneza, na anaanza kujiuliza hizi kumbukumbu ni za nani? Haya basi, na hiyo ilikuwa ni episode ya 13. Tumefika tamati. Tukutane tena katika episode ya 14. Katika hii hapa sina la ziada, niseme to see you on the next one.